Hata kupambanua ili muweze kufikia kata zote za Konga yetu angalau, maana kuna kata zingine mmepewa, kuna kata zingine ambazo kwenye VVU zimezidi sana, hususan kata ya Nyamwaga, kata ya Kemambo, kata ya nani hii, vijana wameshaathirika sana, alafu wanajificha kwa hali ya juu sana. Ukienda unamfikia kwamba bwana njoo, anasema mzee, mimi siwezi kwenda pale bwana, siwezi kwenda. Anakimbia anaenda huko. Kwanza kata mlizochukua sijui zimeathirika kwa kiasi gani, lakini kata hizo nazosema zina athari kubwa sana kwa sababu ya mwingiliano wa wageni na pesa. Kuna machimbo.
Maambukizi ya VVU ni asilimia 2.4, lakini ifikapo Desemba 2021 maambukizi hayo yalipungua hadi asilimia 2. Hii ni kutokana na jitihada kubwa inayotolewa na wadau wetu tunaoshirikiana nao kwenye kupambana na kudhibiti maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Vile vile katika halmashauri yetu tunatoa huduma ya tohara kinga kwa wanaume ambayo inaonekana kwamba ikifanyika vizuri au ipasavyo inapunguza uwezekano wa mwanaume kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa asilimia.
Kwa kweli kwanza nishukuru sana kwa mradi huu wa You(TH) Care ambao umeweza kuzinduliwa siku ya leo na nimeuzindua mimi mwenyewe pale kwa niaba ya mkurugenzi. Mradi huu ni wa manufaa sana kwa namna ambavyo wasilisho limetolewa. Ya kwanza ya hali halisi ya kwetu sisi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI, ambapo mratibu wa UKIMWI wa halmashauri ametoa, na tukaangalia namna ambavyo CDF na NYP Plus namna ambavyo watakavyoshirikiana kuweza kujibu hoja ambazo zimeweza kutolewa na halmashauri ya wilaya Tarime. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu hakika yale maambukizi yatashuka. Tumeona katika rekodi zaidi ya watu 3,000 wanatumia dawa, lakini katika wale 3,000 wamo pia na vijana. Katika takwimu zile za kimataifa tunaona daktari mmoja anahudumia wagonjwa zaidi ya 20,000. Kwa mradi huu utakuja kuziba lile gepo kubwa ambalo daktari anakuwa nalo, na tunaamini kwamba kupitia mafunzo wataweza kujisimamia wenyewe na wataweza kujihudumia wao wenyewe, ili wajue umuhimu sasa wa kutokuingia gharama za kwenda mbali kupima, bali watapima hapa hapa na watatambua afya zao, na wengine watajitokeza kujitangaza kama ambavyo tumeona mdau mmoja wetu ambaye ameweza kujitangaza ni kijana mdogo na inawezekana.
Kwa watu wazima na vijana kuanzia labda miaka hapa 15 kuendelea mpaka 25 kwenye kupata huduma za afya za aina yoyote ile ni changamoto, iwe kupima VVU, si ndio? Iwe kupima kuhusiana na magonjwa ya zinaa na huduma nyingine. Kwa vijana ni changamoto ukilinganisha na watu wazima. Sasa sisi tunaenda kufanya nini? Tunachoenda kufanya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, na mojawapo ya program ambayo tunafikiri itasaidia hii ni huduma hii program ya self care, si ndio? Self care itamwezesha kijana kwanza kujihudumia mwenyewe, si ndio? Kujipima mwenyewe. Ina maana hata kutana na watoa huduma ambao wanafikiria wanaweza wakawa hawana, sio confidential, wanaweza wakatoa siri yake, si ndio? Akijihudumia mwenyewe akiwa na maambukizi ataenda kwenye kituo cha afya na kuanza kupata dawa na huduma nyingine. Kwa hiyo self care ni mojawapo tunafikiri itakuwa ya muarobaini kuhakikisha kwamba suala la confidentiality, kwa maana kwamba usiri kwa watoa huduma lina kuwepo, kwa sababu kijana ataweza kujihudumia mwenyewe, atafahamu kwamba kwa dalili hizi nadhani hizi ni STI, si ndio?
Kama CDF tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali hususan kwenye afya ya uzazi.
Kwamba hii ni magonjwa ya ngono.
Kwa hiyo kwenye afya ya uzazi ndiko ilikotuletea mafanikio makubwa ya kufanya hii project ya afya ya uzazi pamoja na VVU. Tunapozungumzia afya ya uzazi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa haina mdau. Kwa hiyo kutokana na mdau kuona kwamba tunafanya shughuli ambayo inayochangia kwenye masuala mazima ya afya ya uzazi, akaona kuna umuhimu wa kushirikiana na sisi, yeye ashirikiane na sisi katika masuala ya afya ya masuala ya maambukizi ya virusi vya VVU, na sisi tuweze kuendelea kufanya kazi katika kuboresha masuala mazima ya afya ya uzazi. Kwa hiyo partner wetu atafanya katika masuala mazima ya maambukizi ya virusi, kutoa mafunzo mbalimbali.